Speaking to Nyeri residents on the expectations on that address. Daniel, good morning. Kindly talk to us on what the residents are saying.
Right, thank you very much. As it is always the norm and according to the Constitution that the president must address the public through parliament on the state of the nation, highlighting different achievements as well as challenges that the government is facing over the time. We've seen the president address the parliament, and varied reactions have been there with several residents from different parts of the country, highlighting some of the things that the president has talked about and saying if they were of impact or they were not of impact. I'm currently at the Nyeri bus station, whereby I'm going to be speaking to some of the residents. They are going to be telling us what is their expectations on the address of the State of the Nation address by President Uhuru Kenyatta. Now I'm joined by one of the residents. Maybe you can just tell us your name and what you do here, and maybe what are your expectations when President Uhuru Kenyatta addresses the nation tomorrow at the Parliament buildings.
Okay, I'm Mushiri Rienye. I work at this stage, Nyena Sacco. My expectation is that tomorrow President will talk about coronavirus. He'll give me more condition. He'll tell people not to kufanya mambo hapa na pale, mambo mabaya, watu wasipatwe na hii ugonjwa, na tena kuweka restriction kwa mambo ya corona kabisa. Yeah.
Pengine tumepata kuona katika siku za hapo awali wakati rais anahutubia taifa kupitia bunge, anaelezea kuhusiana na masuala ya ufisadi. Je, kwa sasa swala la ufisadi ni jambo ambalo linafaa kushughulikiwa kwa sasa?
Swala la ufisadi linastahili kushughulikiwa kabisa kwa sababu Kenya imekuwa corrupt. Viongozi wetu wote ni corrupt. Hakuna mtu unaweza sema ati yako hapo bila kukula kakitu. Wote except President Uhuru amejaribu, hii serikali yake amejaribu kupigana na corruption. Mimi kwa maoni yangu naona ya kwamba Uhuru kesho aongee kuhusu corruption kabisa. Nao watu ambao watashikwa wawe kielelezo chema kwa watu ambao wanafanya ufisadi.
Je, kulingana na wewe, serikali inapambana na ufisadi kweli ama ni ile tu ya kuonesha kwamba kuna jambo linafanyiwa lakini hamna?
Kwangu serikali inajaribu, lakini jaribu kabisa, inajaribu kidogo. Mimi naipatia 40% to out of 100. Yeah.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Acha nimsikie mwingine hapa ambaye atapata kutuelezea labda jinsi serikali ambavyo imeendelea kujizatiti. Maybe you can just tell us serikali kesho Rais Uhuru Kenyatta anapohutubia taifa, wewe kama mkazi wa Nyeri, what is your expectations concerning the State of the Nation address? Ni mambo yepi ambayo pengine anafaa kuelezea taifa?
Mimi nafikiria hiyo maneno atatoa maneno mzuri kwa sababu taifa ni umoja na haki. So tunaongea atoa maamuzi mzuri sana.
Tuna swala la BBI ambalo limekuwa likitembea sana, wakitembeza habari hiyo katika maeneo tofauti tofauti. Je, unaona kama hii ni swala linafaa kuangaziwa kesho katika bunge anapohutubia taifa?
BBI ni lazima sisi sote tusome, si lazima tuambie vile tuambie, ni lazima tupatie makaratasi tusome, tujue vile BBI inasema, alafu tupitishe. Yeah.
Asante sana. Labda wa mwisho kuzungumza, wa mwisho labda apate kutueleza jina lako, and maybe you can tell us what is your occupation here and tell us your expectations concerning the State of the Nation address, what the government has done. Maybe can you tell us some of the things that you anticipate the president is going to be addressing on?
Now the thing is the BBI, it is the
Naweza zungumza Kiswahili tu sana.
Nizungumze Kiswahili. Sasa BBI inafaa venye serikali inasema juu hata hii corona iko mzuri sana, lakini tunaweza sema hivi kufanyiwe kupimwe na serikali ijue venye itasaidia wananchi.
Naam, asante. Asante sana. Those are some of the Reactions or rather expectations that residents here in Nyeri County have. Most of them anticipate that the president will be addressing on concerns to do with COVID-19, as well as corruption, and of course the challenges that the government has been experiencing in terms of fighting the pandemic that has seen the numbers go upwards. And now we'll keep the viewer updated as we continue throughout the day with the expectations that the country is having concerning the state of the nation. But right now I take you back to studio. Over to you.
Right, Daniel Kariuki, thank you so much. My colleague Daniel Kariuki talking to residents of Nyeri County, just the expectation on what they expect the president to address tomorrow during the State of the Nation address. So how will President Kenyatta and Odinga achieve the mandatory 24 county assemblies to support the push for a referendum? BBI proponents have their work cut out as the list of demands from groups disgruntled by the BBI final report continues to grow. KTN News Political